Waelewane, siku akae, achukue familia yake wote, watoto wake wote, awe anawazoesha kuwakutanisha, itakuwa nzuri zaidi.
Family team.
Awe anawazoesha kuwakutanisha, akae nao ili wale wajuane, kusema vipengele vya kuonana oneana ile.
Labda unahisi Diamond alipenda nini hasa kwa mtoto wa Khadija Kopa ambaye ni Zuchu?
Mimi naamini penzi halina kipingamizi.
Penzi
halina kipingamizi. Unaweza kumchukua hata mfanyakazi wako kwenye nyumba ukamwacha mkeo.
We.
Hiyo ndio inavyokuwa.
Hayo mpaka
Mengi tunayaona. Ushawahi kuona watu wengine wanajinyonga kwa sababu kakataliwa. Ushaona watu wengine wanakula sumu kwa sababu wamekataliwa. Sasa kwenye penzi mtu akishapenda basi ogopa sana na yule kumchukua mpenzi wake kwa sababu akiwa mfanyakazi wake. Naona katika timing yake alilenga kwamba
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Bwana na imani mtazamaji uko salama kabisa na tayari umeshaweka bando lako kwa ajili ya kuangalia kitu ambacho anakwenda kuzungumza ama kujibu hapa mzee Abduli. Huyu hapa kama mnavyomuona tayari ameshatabasamu. Ukiona mzee Abduli ametabasamu ujue basi mambo ni mazuri. Na imani wengi mmeona kwenye mitandao Diamond Platnumz ameweka wazi, amejuza umma, amejuza mashabiki zake na wadau mbalimbali ambao muda mwingi wamekuwa wakifuatilia muziki wake pamoja na mahusiano yake na mrembo Zuchu, mtoto wa mama Mipasho Khadija Kopa, au sio bwana? Diamond amejuza kwamba tayari Zuchu mjamzito, lakini za ndani kabisa inasemekana kwamba Zuchu ameshajifungua katoto au sio? Lakini pia Khadija Kopa ambaye ni mama mzaa chema, mama wa Zuchu, Khadija Kopa ameandika hivi Khadija Kopa ameandika anasema kwamba hongera mwanangu katika uzao wako wa kwanza, bibi yako na kusubiri inshallah. Khadija Kopa amempongeza binti yake kwamba hongera sana kwa uzao wako wa kwanza. Nikaona nifike hapa nyumbani Magomeni Kagera kwa mzee Abduli, maana wajukuu wanazidi kuongezeka bwana. Watakuwa wanafutafuta hiyo miwani yake kama miwani ina vumbi kidogo nini, ili mzee aweze kuona vizuri. Mzee, shikamoo.
Marhaba bwana Zapilika.
Nzuri, kwema?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajiweka mzee wa kawaida sana, yani mzee si
Ndio maana naishi kwa raha sana, kwa starehe. Yaani watu wengine mtu akisikia Baba Diamond au Baba Diamond mnaizi au Baba Diamond mwenyewe, sasa akimuona hapa anaona mtu mwenyewe inavyoishi, huyu mtu vipi? Yaani kweli nataka kama ndio hivyo ndio akamtupa mtu namna hii. Mimi nawasikia mnaona kama siwasikii mimi. Chaka mchaka maisha yanaendelea.
Bwana Diamond ameshaweka wazi, yuko tayari.
Ya kuhusu nini?
Mzee Abduli,
Sema sema.
Familia inazidi kuongezeka.
Muhimu kwa sababu familia ikiongezeka itakuwa muhimu kwa sababu naye bwana naye Mwenyezi Mungu kamjalia ana mali za kutosha.
Mali za kutosha, lazima azae.
Lazima azae. Na kama nataka kufanya vile na kwa kheri, haina matatizo. Mimi naona kama ni baraka zote vile vile, ukiwa na kitu basi unafanya kitu. Huwezi ukawa huna kitu afu ukaenda tofauti. Yeah. Ila ni heri kwa sababu ana mali, watoto watakuja katika mazingira mazuri ya kidunia. Basi tu aende kimpangilio, ajue kitu gani cha kufanya ili watoto nao wapate neema zao. Yeah.
Inavyoonekana mipango ya Zuchu na Diamond Platnumz, mipango yao ni mizuri, maana nimeona hata mama mkwe wa Diamond ambaye ni Khadija Kopa amempongeza binti yake kwamba hongera sana mwanangu Zuchu kwa uzao wako wa kwanza. Ukiangalia mipango yao inaonekana ni mizuri mpaka mama mkwe anapongeza.
Kwa mtoto wako kama anajifungua mtoto wa kwanza bila matatizo ya aina yote, kusema kweli lazima umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakubwa wanasema mama akiwa mjamzito mguu ndani mguu nje, yani mguu kwenye kaburi mguu duniani. Kwa hiyo kama mtoto wako kajifungua kwa usalama, basi haina budi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpa hongera mtoto wako, na kama kuna kitu cha aina yote basi unampa pongezi kwa kazi aliyoifanya mtoto wako. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Wakati Diamond na Zuchu walipoweka wazi mahusiano yao, yalisemwa sana kwamba bwana Diamond unakosea, Kuingia kwenye penzi na msanii wako si na nini utamharibia. Zuchu mwenyewe alitukanwa sana. Sasa comment kama zile, mijadala ya watu kwenye mitandao, unahisi sasa hivi itaibuka kuzungumza nini hasa?
Unajua sisi binadamu tumezaliwa kuongea kitu cha kawaida, na binadamu unaanza kusemwa tangu tumboni kwa mama yako. Inawezekana mama yako akawa akapata mimba tofauti, ataonyeshwa kidole lile tumbo pale unapokujifungua, utasemwa. Kusemwa ni kitu cha kawaida, na binadamu lazima umzoee. Na ukikosa, yani ukisema utetemeke kumuogopa binadamu kwa ajili ya kusema, basi utakuwa ufanikiwi malengo yako. Mimi na imani kwa binadamu wale papo, kama kitafanyika kitu labda kiwe tofauti ubugi, lakini kama kitaenda sawa na afu kitakuja kwa kiko okay na jinsi walivyoongea wao kimeenda tofauti, watakusifia sana. Ila waongee wao afu kiende sawa na suluhu na jinsi walivyoongea wao, nadhani utakuwa umebugi sana. Mimi na imani penzi halina kipingamizi.
Penzi
Halina kipingamizi. Unaweza kumchukua hata mfanyakazi wako kwenye nyumba ukamwacha mkeo.
we
Hiyo ndio inavyokuwa.
wayo mpaka
Mengi tunayaona. Ushawahi kuona watu wengine wanajinyonga kwa sababu kakataliwa. Ushaona watu wengine wanakula sumu kwa sababu wamekataliwa. Sasa kwenye penzi mtu akishapenda basi ogopa sana, na yule kumchukua mpenzi wake kwa sababu akiwa mfanyakazi wake. Naona katika timing yake alilenga kwamba na sio yeye kwa mtu wa kwanza. Hata system za Ulaya wanamuziki wengi wanachukua na wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kwanza inakuwa hakuna matatizo, yeye anafanya kazi afu wako pamoja, mstari unaenda sawa. Kubwa maelewano, kielewana kama hivi sasa hivi wanakaa wanaishi, maisha yanaenda vizuri, na wanaweza akakaa wakasaidiana vipande mule ndani, bwana tufanye hivi, tukifanya hivi, kwa sababu wote nini, issue yao moja, dili moja, wanaenda sawa. Inawezekana ni mtu mwanamuziki afu akamchukua mvuvi au anauza samaki. Muuza samaki inakuwa tofauti. Muuza samaki anamchukua muuza samaki mwenzie, mwanamuziki anachukua mwanamuziki. Labda itokee mara nyingi mimi ya kidogo inaweza ikaja labda mwanamuziki anaweza yani demu akiwa mwanamuziki anaweza akamchukua mchezaji mpira au mchezaji basketball, ndio mpira huo huo, sema majina tofauti katika michezo. Au mchezaji mpira akaja akamchukua demu mwanamuziki mzuri, kama mkuu wangu mbona Mobeto alivyochukuliwa na Aziz Ki, mbona yule mwanamuziki, yani ndio inavyokuwa.
Kuna mwanamitindo na mchezaji.
Ndio inavyokuwa. Yani mtu analenga wapi, na mimi nikiingia kidogo kuna unafuu fulani, hawezi kumchukua muuza samaki. Hata kama akimchukua muuza samaki, basi elewe kwamba kampenda mzuri na maadili mazuri, na atakuja kumbadilisha kwenye system ile, atamuingiza kwenye system yake, atamfundisha, ataelewa, ataenda sawa, itakuwa sote na muuza samaki. Yani ndio ilivyo hivyo.
Labda unahisi Diamond alipenda nini hasa kwa mtoto wa Khadija Kopa ambaye ni Zuchu?
Hapo siwezi kuingia kiundani zaidi kusema kimapenzi, ila tu inawezekana labda kwenye fikra zake, mawazo, kaona huyo kwenye kazi atanisaidia, na nikiwa naye namuona mwitikiaji mzuri, mfanyakazi.
Unavyoona tu.
Na kuna mwingine anachukua kabisa mwanamke nikiwa naye katika supply yangu au nyota yangu nimeenda naye, vitu fulani ningevifanya katika issue aina hii, nitaenda naye sawa na watu watatukubali na nyota naye. Unajua kuna nyota mwanamke mwingine ana gundu ujue. Unaweza ukaamka asubuhi ikawa tofauti. Lakini kuna mwanamke mwingine ukiamka kile unavyofanya imenyoka, kile unavyofanya imenyoka, una bahati nayo ujue.
Labda unahisi Zari, lakini pia kuna Tanasha Donna, wanaonaje familia kuongezeka?
Hapo mimi na imani kama vitu vinaenda sawa na mradi kikubwa ni baba mwenyewe na bibi wakiwalenga watoto kuenda nao sawa, kuwapatia mahitaji wanayohitaji, mimi naona hamna chochote atakayemwonea mwenzie. Sababu kama hao sasa hivi hawapo na yeye, wale kikubwa wanahitaji tu anawaangalia watoto, anaenda sawa na watoto. Mimi na imani kabisa hamna atakayekasirika, watashukuru kama familia ikiwa inaendelea. Kikubwa waelewane, siku akae achukue familia yake wote, watoto wake wote, awe anawazoesha kuwakutanisha, itakuwa nzuri zaidi.
Family team.
Awe anawazoesha kuwakutanisha, akae nao ili wale wajuane, kusema vipengele vya kuoneana ile wivu, baba anawapenda sana, huyu baba sijui hivi. No. Yaani hawa anawazoesha zoesha kidogo nao na kumbukumbu ya kusema sisi tuko karibu na bibi na baba. Sipende kwa akifanya shughuli zake wanawacha cha mbali. Sababu yeye mwenyewe ana uwezo, kitu cha mara moja anachukua flight aliyokuwa mbali na anawasogeza, siku wanalala pale kama siku tatu wiki, anarudisha, wanakuwa wanazoeana.
Anataka timu kwenye mpira. Kuna timu inakaa inacheza vizuri, ujue washakaa pamoja muda mrefu, wanazoeana, kuna wanaelewana. Lakini kama timu ikiona tu unaingia uwanjani unafanya tofauti, hana mazoea ya kuona naonana kila mtu.
Nahisi nilishawahi kusikia Diamond alizungumza kwamba ndoto zake ni kuzaa watoto 10.
Anaweza hata 20. Anaweza hata 20 kwa sababu siko vizuri bwana. Ana tatizo gani? Sasa yule watoto 10 kwa yeye mwenyewe ana tatizo gani?
Simba la Masimba tena.
Kasi watoto 10, watoto 10 kwake kama kitu ambacho simple tu, hakina matatizo kusema kweli.
Watoto 10.
Wadogo sana kwake. Wao ni kama hawa wanani hawa wenyewe wanaitwa machifu nani, walikuwa watoto sijui wangapi wangapi, sio kwa tena sio uwezo kihivyo long time. Sasa yeye watoto 10 simple sana kwake. Wadogo kwa mali alizokuwa nazo. Wadogo, ana uwezo tu, ana uwezo tu. Mradi aende kwa mpangilio tu.
Kama sasa hivi
Kama hivi yuko hai sasa hivi aende kwa mpangilio kwa sababu ana uwezo. Wewe bana Zari Zari, namba tatu zako za watoto za hapa. Bana Mabeto mbili tatu za watoto za hapa. Bana Zuchu moja mbili tatu ya mtoto. Yaani yeye mwenyewe anatoa mapema. Yaani anapunguza mlolongo wa ukorofi. Itakuwa vizuri zaidi kusema.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.